Ni ugumu wa mashindano ama imekuwaje kwanza hivi?
Vyote vyote kaka. Ugumu wa mashindano, tulikuwa bado hatujajipata, changamoto tulikuwa nazo nyingi, lakini tunashukuru Mungu licha ya kwamba tulikuwa hatujajipata, lakini wameshindwa kutufunga goli nyingi, wametufunga goli chache ambazo ni goli nne. Kwa hiyo sisi tunasema asante.
Mchezo wa kwanza baada ya kushindikana uliwashusha kuelekea mchezo wa pili?
Of course haikutushusha. Unaweza kaona Msabaha namna ambavyo wachezaji wamecheza. Pengine watu wanakuwa hawajui nini ambacho kimetokea. Wachezaji wengi ambao wameanza leo ni vijana. Wachezaji 6 wa under 20, wachezaji watatu wametoka championship, wachezaji wawili ndio kwanza wanacheza mechi yao ya kwanza ya ligi, alafu wanacheza na timu kama Simba. Kwa hiyo wamepambana, ni wapongeze. Ingekuwa kama timu nyingine ya kawaida kawaida tungezungumza hapa goli 7, goli 8. Golikipa wetu Fikirini Bakari amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo haikuwahi kutushusha morali. Zaidi tulikuwa tunatamani tucheze. Yaani tulikuwa tunatamani tucheze mechi ya kwanza ili tuone tunachezaje, ili tuone tunakwendaje kwenye msimu huu, hususan kwenye mechi ambazo zinafuata. Kwa hiyo kuanza na Simba mechi ya kwanza kwetu sisi imetupa faida, kwa sababu watu wameona uwezo wetu, wameona ubora wetu, wameona tunaweza tukacheza mpira na timu yoyote na tukafanya vizuri.
Ulikuwa mlima mrefu leo?
Kidogo.
Kwa nini kidogo wakati mmepoteza kwa goli nyingi?
Sasa si goli 4 tu Goli 4 chache.
Unataka ngapi hizo? Unataka ngapi?
7, 6, 8. Sasa kuna watu wanakujaga hapa wanafugaga 7. Basi zisifike 6 basi hata 5.
Hata tano.
Sema nilikuwa naomba Mungu zisifike 5.
Kwa nini?
Ingekuwa aibu she. Ingekuwa aibu, lakini nashukuru Mungu. Nashukuru tumecheza mechi yetu ya kwanza. Mimi niwapongeze Msabaha wachezaji. Wamecheza vizuri. Yaani level zetu na Simba unajua zilikuwa zinafanana. Walichokuwa wanatuzidi wao ni kwamba wao wana vibali vya kucheza, alafu sisi hatuna vibali, wachezaji wako jukwani. Lakini kama na sisi tungekuwa tuna wachezaji wana vibali, kwa vibali kwa vibali. Yaani hapa nazungumzia wachezaji wale wa kimataifa, wangekutana kwenye hii mechi, matokeo yangekuwa tofauti leo Msabaha. Mimi nakwambia.
Bwana, tumemuona Mpemba Mkristo
Mpemba Mkristo Mfarisayo, kazi yake vipi?
amepiga shughuli.
Ngoja, kwa kumbukumbu zenu, kuna mshambuliaji yote ambaye amempita Mpemba Mkristo?
Si tumesema wa
Sasa ile alikuwa ameenda kufanya vukava wenzake kwa wamezembea.
Goli nne zimepitia wapi hizo?
Mpemba hajapitisha goli hata moja Mpemba Mkristo.
Zimepitia kwingine.
Hajapitisha goli hata moja Mpemba Mkristo. Yule jamaa yenu yule kutoka wapi yule? Ndio kutoka wapi yule mchezaji wao yule?
yule wa au sio Mkwala?
Wa ndo nani?
Kwala.
Hivi Mkwala naye kafunga? Asikuona.
Funga lakini.
Tena mbele ya Mpemba.
Sikuona kaka.
Mbele ya Mpemba.
Hapana, sikuona, haiwezekani.
Mpemba katikisa rasta, Mkwala kaingia.
Mkwala kai.
Labda nione tena video.
Basi fanya.
Hawezi kufunga mbele ya Mpemba. Sababu mimi na bwana tukisema kama tunalingana vimo.
Mkwala. Ah, yule mrefu kuliko goli.
Hapana.
Mpemba wenyewe mfupi anamfikia kiunoni.
Hapana, hapana kaka. Sijaona. Labda mnionyeshe picha. Kwa goli sijaliona. Nimeona watu wanashangilia huku.
Bwana, kuna watu wanasema mmefungwa goli la msimu.
Goli lipi?
Yule Jean Charles Ahoua goli la pili.
Alile goli kaka. Alile zuri.
Amekubali.
Alile ndo nimeliona lile. Lakini mengine haya, ubabaishaji mwingi.
Kwa nini?
Ubabaishaji mwingi. Wewe umeona magoli hata yanogi. Lile peke yake ndo limenoga. Alile nakubali.
La wa kama amesukumiza wa.
Hamna kitu. Sikuona.
Mnyama na timu.
Bado.
Ajitafuta.
Bado. Unajua lazima tuseme ukweli. Ukizungumza, usipozungumza kishabiki, si ndio? Uzungumzie uhalisia. Bado kaka.
Yule Mpemba Mkristo unaona watu wakiwapora msimu ujao?
Mpemba Mkristo, Ndime na Nyau walikuwa wanamtaka.
Ndime?
Ndime na Nyau.
Ndio akina nani hao?
Ndime na Nyau walikuwa wanamtaka. Lakini alisema mimi nataka kucheza Fountain Gate. Unajua ukishakuwa na mchezaji kama yule ambaye anajielewa, akasema mimi nikienda huko sitocheza. Sawa, mimi nataka hapa nicheze. Sio yule kavaa kitambaa. Mpemba Mkristo Mfarisayo. Yaani Mpemba afu Mkristo wako wachache. Kwa maana yake ni mchezaji ambaye anajielewa na ni mchezaji ambaye pengine msimu huu ukimalizika ile tuzo ya beki bora msimu
Akachukua.
tumwandalie tu Mpemba.
Sasa hivi sawa.
Laurian Makame.
Safari sasa hivi
Safari
mnaelekea Babati ama ratiba yenu imekaa?
bado tupo tunakwenda Lindi kucheza mechi yetu na Namungo. Nadhani bodi ya ligi watatoa taarifa lini tunacheza, lakini tupo Dar tukisafiri, maana yake tunakwenda kusini kwa Wamwera na Wamakonde kuchukua alama zetu tatu kule, tunarudi zetu Babati.
Asante.
Shukrani.